Ukipita kwenye peji ya mchambuzi wa kandanda hapa nyumbani Tanzania, mwandamizi Jemedari Saidi bin Kazumari ameweka chapisho ambalo linaonyesha limechapishwa na uongozi wa Lunyasi kwa maana ya Simba Sports Club kuelekea idara ya uhamiaji, wakitaka baadhi ya wachezaji, yeye akiandika wachezaji 9 waweze kupewa uraia wa Tanzania kwa sababu wao ni raia wa kigeni. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu, klabu inatakiwa kuwa na wachezaji 12 tu kwa msimu mmoja ambao watakuwa ni wa kigeni, ambao the rest hapo watakiwa kuwa wa Tanzania. Sasa kama idadi ikizidi, maana yake inabidi mchezaji mmoja wa kigeni apungue ndio mwingine aweze kuingia. Kwa hivyo Simba wameona ni bora sasa wapate wachezaji wengi wa Kitanzania, kwa hiyo kwenye wale wageni waweze kuwabadilishia uraia wao na wawe kama wachezaji wa Kitanzania kama wamefanya Singida Black Stars kwa wachezaji wao watatu. Nikinukuu barua hii ambayo Jemedari Saidi bin Kazumari ameichapisha, ni inasomeka kama ifuatavyo. Inaonyesha ni Simba Sports Club Januari 23, 2025 ikienda kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, na imeandikwa hivi: maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sports Club. Hiko ni kichwa cha habari. Nikiendelea kunukuu husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sports Club inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa CAF Competition mabano. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 katika msimu mmoja wa ligi. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Sababu ya maombi haya ni kwamba wachezaji hao ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kuitumikia Tanzania. Zaidi, wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuondoshewa malipo yote yanayotakiwa kufanywa kwa mchezaji wa kigeni. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuruhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante. Imetolewa na Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club. Hii ni kwa mujibu wa mchambuzi Jemedari Saidi bin Kazumari akichapisha chapisho hili na yeye akisindikiza na maneno yasemayo: kumekucha Simba Sports Club nayo wameombea uraia wa Tanzania wachezaji wake 9 wa kigeni kati ya 12. Klabu ya Simba Dar es Salaam imeombea uraia wa Tanzania wachezaji wake 9 ambao sio raia wa Tanzania. Simba imemwandikia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji barua leo tarehe 23 Januari, barua ambayo imesainiwa na mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu. Maombi haya ya Simba yamekuja siku moja baada ya taarifa kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha wachezaji wanne wa klabu ya Singida Black Stars kupatiwa uraia wa Tanzania, hali iliyozua mjadala mkubwa mitandaoni kuanzia jana jioni mpaka leo. Simba imesajili wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni za ligi kuu inavyotaka, lakini wanaomba kati ya hao 12 imeombea wachezaji 9 uraia wa Tanzania. Jemedari akaweka pale NB kwa maana ya tanbihi ama usome hapa kwa msisitizo. Unadhani Simba imewaacha wachezaji gani watatu katika maombi hayo? Amini kwenye maombi haya kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji nchini? Tuandikie maoni yako kupitia comment kwa maana hapa chini. Kwa hiyo katika wale wachezaji 12 wa kigeni wameomba wachezaji 9 wapewe uraia wa Tanzania. Kuna watatu wanabaki. Je, hao watatu ni kina nani? Ndicho ambacho Jemedari anauliza. Na hii ni taarifa ambayo ameiposti yeye bin Kazumari, na wewe unaweza kutuambia kama mdau wa soka ama shabiki, ikiwa kweli Simba watathibitisha, je, unaamini itakuwa na afya kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania? Na unatamani kumwona nani kwenye hao 9 Wakipewa uraia wa Tanzania. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jado.